Samsoni mnadhiri wa Mungu alicheza na dhambi, ikamtoboa macho yake akawa kipofu. Alihangaika, alidhalilika, mtu wa Mungu. Samsoni mnadhiri wa Mungu alicheza na dhambi, ikamtoboa macho yake akawa kipofu. Alihangaika, alidhalilika, mtu wa Mungu. Dhambi ni mbaya, usicheze nayo, itakuaibisha. Ikikoma huzaa mauti, mauti milele. Mimi nakushauri usizoe, usizoe. Dhambi ni mbaya, usicheze nayo, itakuaibisha. Ikikoma huzaa mauti, mauti milele. Mimi nakushauri usizoe, usizoe. Watu wa Mungu tuweni macho, dhambi hubembeleza, inakufumba macho yako usione aibu. Ukishauriwa waona waonewa, wazidi kuasi. Watu wa Mungu tuweni macho, dhambi hubembeleza, inakufumba macho yako usione aibu. Ukishauriwa waona waonewa, wazidi kuasi. Dhambi ni mbaya, usicheze nayo, itakuaibisha. Ikikoma huzaa mauti, mauti milele. Mimi nakushauri usizoe, usizoe. Dhambi ni mbaya, usicheze nayo, itakuaibisha. Ikikoma huzaa mauti, mauti milele. Mimi nakushauri usizoe, usizoe. Dhambi ni mbaya, usicheze nayo, itakuaibisha. Ikikoma huzaa mauti, mauti milele. Mimi nakushauri usizoe, usizoe.
Bwana wa amani. Waona hauwezi, umekata tamaa, ndugu, kimbia kwa Yesu utapata nguvu. Usiogope dhoruba unazopitia katika maisha yako ya kila siku. Ukimbilie kwa Yesu, miguuni pake uanguke, msaada wako wapatikana kwa Bwana. Usiogope dhoruba unazopitia katika maisha yako ya kila siku. Ukimbilie kwa Yesu, miguuni pake uanguke, msaada wako wapatikana kwa Bwana. Usichoke, uvumilie tu, tunaye Yesu, jiwe kuu la pembeni. Ahadi zake Bwana ni za milele, akiahidi amini, atatimiza. Usichoke, uvumilie tu, tunaye Yesu, jiwe kuu la pembeni. Ahadi zake Bwana ni za milele, akiahidi amini, atatimiza. Usiogope dhoruba unazopitia katika maisha yako ya kila siku. Ukimbilie kwa Yesu, miguuni pake uanguke, msaada wako wapatikana kwa Bwana. Usiogope dhoruba unazopitia katika maisha yako ya kila siku. Ukimbilie kwa Yesu, miguuni pake uanguke, msaada wako wapatikana kwa Bwana. Usiogope dhoruba unazopitia katika maisha yako ya kila siku. Ukimbilie kwa Yesu, miguuni pake uanguke, msaada wako wapatikana kwa Bwana.
Naam, nasemaje kwa ajili ya wimbo huo wa Usiogope Dhoruba?
Amina.
Ninaamini ya kwamba katika kila mmoja wetu aliye hapa, kila mmoja wetu ana dhoruba katika nyanja tofauti. Wapo wenye dhoruba za kiuchumi, wapo wenye dhoruba za kazi, dhoruba za ndoa, na naamini kupitia Sabato hii na kupitia wimbo huu utakuwa umekusogeza karibu na Kristo.
Amina. Naamini ni kweli kabisa watu wanazidi kubarikiwa sana na kipindi hiki. Na hivyo basi wakati huu napenda kukaribisha kwaya kutoka pale Kigongo, nayo itakuja na wimbo unaosema Habari, na baada ya hapo tutafuatiwa na kwaya gani?
Naam, na baada ya kwaya hii ya Kigongo Central inayokuja na wimbo unaosema Habari, tutabarikiwa na kwaya ya Katete. Endelea kubarikiwa na vipindi hivi vinavyoruka mbashara kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mganza Central.
Amina, barikiweni sana.
Amen.
Mpaka kanda ya Ziwa, bubujiko la mafanikio linatufikisha nyanda za juu milimani na utulivu wetu unaokuangazia matukio na kazi moto moto kama vivutio vya utalii.
Haya ndiyo maisha yetu.
Mara saa zingine walevi wanapita, mlevi anapita pale anasema bemwe mlevi. Yaani zihaka ni za kila aina tu.
Usitazame unapiga picha watu wanaangamia.
Volkano ya furaha, sauti kitaifa na kimataifa, kuwajulisha habari njema za kanisa langu.
Wenye pesa, jengeni ufalme wa Mungu.
Hii ni Impact 2025.
Sikiliza habari za mwanamume huyu alipokuwa hapa duniani, alipita kando kando ya ziwa akawakuta wavuvi wakifua nyavu zao, kisha akamwambia mmoja wa wale wavuvi, twekeni mwende vilindini mkavue samaki. Kisha akamwambia mmoja wa wale wavuvi, twekeni mwende vilindini mkavue samaki. Sikiliza habari za mwanamume huyu alipokuwa hapa duniani, alipita kando kando ya ziwa akawakuta wavuvi wakifua nyavu zao, kisha akamwambia mmoja wa wale wavuvi, twekeni mwende vilindini mkavue samaki. Kisha akamwambia mmoja wa wale wavuvi, twekeni mwende vilindini mkavue samaki. Simoni akajibu akamwambia Bwana, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lake Bwana walizishusha nyavu zao, walionyesha imani thabiti kwa Mwokozi. Simoni akajibu akamwambia Bwana, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lake Bwana walizishusha nyavu zao, walionyesha imani thabiti kwa Mwokozi. Nasi leo twapaswa kuwa sawa na Simoni, Mwokozi wetu anapotuita, tuifanye kazi yake Bwana popote pale Yesu wetu atuagizapo, ndipo tutakapoona uweza wake Masihi ukitenda kazi kubwa maishani mwetu, ndipo tutakapoona uweza wake Masihi ukitenda kazi kubwa maishani mwetu. Nasi leo twapaswa kuwa sawa na Simoni, Mwokozi wetu anapotuita, tuifanye kazi yake Bwana popote pale Yesu wetu atuagizapo, ndipo tutakapoona uweza wake Masihi ukitenda kazi kubwa maishani mwetu, ndipo tutakapoona uweza wake Masihi ukitenda kazi kubwa maishani mwetu.
Mwokozi. Simoni akajibu akamwambia Bwana, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lake Bwana walizishusha nyavu zao, walionyesha imani thabiti kwa Mwokozi. Simoni akajibu akamwambia Bwana, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lake Bwana walizishusha nyavu zao, walionyesha imani thabiti kwa Mwokozi. Bwana Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba kastarehe akaibariki. Bwana Mungu alifanya kazi siku sita, siku ya saba kastarehe akaibariki. Tutangaze wema wake Bwana Yesu ulimwengu upate kumjua kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato, waamini waokolewe.
waokolewe. Tutangaze wema wake Bwana Yesu, ulimwengu upate kumjua kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato, waamini waokolewe. Tutangaze wema wake Bwana Yesu, ulimwengu upate kumjua kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato, waamini waokolewe, waamini waokolewe.
Naam, naamini ya kwamba mmebarikiwa na kipindi hiki cha talanta na uimbaji.
Amina.
Naam, na kwa kusema hivyo tunatamatisha kipindi hiki kwa ajili ya kukaribisha kipindi kingine cha somo maalum. Wewe mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia Sifa Media International TV, tunatambua juu ya jumbe zako ambazo umekuwa ukitusomea, na baada ya kipindi hiki tutarudi kwa ajili ya kusoma jumbe ambazo umekuwa ukitutumia hapa, na naamini ya kwamba utabarikiwa.
Amina. Na baada ya kipindi hiki tunamkaribisha Mchungaji Malima, atakuja na somo maalum ambalo naamini litatubariki.
Tubarikiwe sote.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.